Football. Hawajawahi kupepesa yani. Ukimfuata mwanadada atazungumza vizuri, ukimfuata mwanakaka atazungumza vizuri, ukimfuata mzee pia atazungumza vizuri. Sisi ni watu wa football, lakini ukienda sehemu nyingine wao ni ma MC tu. Kazi yao kusherehesha kwenye sherehe basi ndio jukumu lao, ila mpira tufuate sisi. Yeah.
Mpira wa leo dakika 90, Simba 3 Fountain Gate 0. Ili wewe ambao umeutazama ukiwa ni shabiki unauzungumziaje?
Kwa mimi mchezo nimeuona, Simba leo wamecheza mchezo mzuri kama mchezo wa dabi. Walivyocheza kwenye kipindi cha kwanza walicheza vizuri sana, performance ilikuwa bora, lakini leo walikuwa bora vipindi vyote viwili. Sisi tulichokuwa kiangalia kwamba je, pasi zinapigwa zinafika kwa wakati? Simba leo hawakupoteza sana mipira. Yaani pasi zote zilikuwa zinafika kwa wakati. Kikubwa tu kwamba niwasifie Fountain Gate, walikuwa makini sana kublock mipira kwenye njia ili wasifungwe goli nyingi. Hilo ndio jambo kubwa ambaye walifanikiwa siku ya leo, lakini Simba leo walikuwa bora. Binafsi nimependezwa kwamba Jonathan Sowah kupewa dakika 90 ili apate confidence ili kuelekea mchezo wa hawa makilikili. Nadhani kwenye Singeli Sowah anaiweza vizuri, atapambana nao.
Dakika 90 za leo unadhani kuna kitu cha tofauti kati ya mbinu ambazo zilikuwa zinatumika na Fadlu pamoja na Matola?
Utofauti sana haukuwepo, ila kikubwa kwamba leo nimeona rotation ya kikosi. Yaani wachezaji walikuwa wanapewa nafasi. Kuna wachezaji ambaye yeye Fadlu Davids alikuwa hajawaamini sana kuwapa nafasi kwa sababu alikuwa nao kambini kule pre-season kule Misri, lakini leo nimeona Matola na Ahmed Morocco wakiwapa nafasi akiwemo Jonathan Sowah. Jonathan Sowah tulimuona kwenye Simba Day tu, lakini alicheza kwenye mechi za kirafiki kule ambaye si hatukuziona. Hapa tulimuona kwenye Simba Day alicheza kipindi kimoja, baada hapo akatoka, hatukumuona tena kwenye mechi ya kimashindano ya Ngao ya Jamii na hasa kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Gaborone kule Botswana. Lakini leo tumemuona amecheza dakika zote 90. Mimi naamini hii ni kutengeneza sasa forward bora kuelekea kwenye mashindano makubwa, kwa sababu sisi target yetu sasa hivi ni semi final kwenda final, sio robo tena. Hao wenzetu wanawaza makundi, hata bosi wao alisema wao hatua yao kubwa makundi, wakifika robo kwao ni bonus. Na mimi naona kwa mfumo huu makundi ndio utakuwa mwisho wao. Sidhani kama naona wana safari ya kuelekea robo final.
Mnandi, magoli ya leo yamegawanyika, yani kwamba yametoka karibia kila upande, yametoka sehemu ya ulinzi, yamekuja katikati mpaka striker amefunga. Hii picha hii ina maana gani kuelekea msimu huu?
Hii maana yake inamaanisha kwamba Simba tutegemee striker tu, na ndio maana Simba unaona tunasajili viungo wengi kuliko center forward. Simba amenenepa kipande hichi kwenda juu, chini huku mwembamba.
Ni bounce.
Yaani maana yake nguvu ya Simba inaanzia kifuani kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa hiyo ndio maana unaona tuna viungo wengi kuliko striker, kwa sababu Simba inafungia viungo, na unamuona Jean Charles Ahoua ndo top scorer msimu uliopita 24 25. Lakini unamuona leo amefungua tena akaunti yake ya mabao. Yaani pale pale alikoishia ameanza tena pale pale. Kwa hiyo anamaanisha kwamba msimu huu tumeuanza vyema. Beki amefunga ambaye don't touch me, yule hataki umguse. Ameweka kichwa safi mapema kabisa, amefungua ukurasa. Lakini umemwona Jean Charles Ahoua amepiga ngoma, ameenda amegonga nguzo, inaingia. Magoli yale anafungua Ulaya na kina Messi, Cristiano Ronaldo au kina Haaland, lakini amepiga leo Jean Charles Ahoua. Maana yake amefungua msimu vizuri zaidi.
Wanasema Rushine ni bisho.
Bisho yule ni don't touch me, yani hataki kumgusa, anacheza huko anafundisha. Yani sio beki anatumia nguvu, ni beki anatumia akili nyingi, nguvu kidogo. Kwa hiyo ukija na minguvu yako, ukimgusa filimbi itapigwa kama kawaida. Yaani sasa hivi maforward wengi wajiandae kupata kadi nyekundu au kadi za njano, kwa sababu yule beki hatumii nguvu, anatumia akili nyingi. Ndio maana football kashacheza Ulaya yule. Amecheza na yule Diego Jota, si mnamuita Jota yule ambaye marehemu amefariki yule. Amecheza naye yule timu moja. Kwa hiyo binafsi ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa. Kwa hiyo hapa Simba amekuja kurelax, amekuja kuenjoy, na kama unavyomuona akichukua mali anaenjoy na pasi zake zote apotezi. Akipiga pasi ya juu inafika, akipiga pasi ya chini inafika. Kwa hiyo maana tumepata beki na nusu. Sio beki, tumepata beki na nusu. Kwa hiyo naamini wana Simba, tumwamini Hemed Morocco kwa kipindi hiki, tumwamini Suleiman Matola, tunahakikisha msimu huu makombe yanarejea. Ngao ya jamii tumeikosa, ila makombe yanarejea.
Ukitazama dakika 90 za leo kiufundi na dakika 90 za watani wenu wa jadi, unaona kuna tofauti yoyote ile?
Utofauti upo kwa sababu dakika 90 za ndugu zetu jana Pamba hawajapiga on target hata moja. Sijaiona on target ambaye alipigiwa Djigui Diarra. Lakini leo unaona kwamba vijana wamekuja na hata kona wamepiga takriban mbili, walipiga kona kipindi cha pili. Kwa hiyo unaonekana kabisa walikuwa bora sana kwenye kuzuia, lakini walikuwa wanatupush vile vile kuja kwenye lango letu. Leo angalau burudani watu mmeiona, hata nyinyi wana habari mmekuja mmeona burudani. Lakini jana hakuna burudani. Jana burudani hakuna. Mpira ulikuwa kipindi cha kwanza tu. Kipindi cha pili mechi ilibadilika ikawa kipindi upande mmoja tu. Wanashindwa wao kujifungia. Kwa hiyo binafsi jana hakuwa na mechi. Hata wenyewe walivyofanya mahojiano niliona interview zao, walikuwa wanalalamika. Kikubwa wanasema tumepata matokeo. Sasa sisi hatuangalii matokeo, sisi tunaangalia mpira limetembea. Yaani ndio maana tumeitwa wanalunyasi. Mpira lazima utembee kwenye nyasi. Lakini wao sasa hivi ndio mfumo umebadilika, Nabi kaja kuwabadilishia mfumo kucheza mpira ambao tunacheza sisi wa kutembea chini.
Walikuwa wanahoji Mnandi, kwa nini kila msimu unapoanza mnaanza na Fountain Gate?
Sisi sio bodi ya ligi. Waulize bodi ya ligi, wao ndio wanajua kwa nini tunaanza na Fountain Gate. Kama ungetupangia hata nyuma mwiko tungeanza nao. Sisi tusingekataa kuanza nao, tungeanza nao na tungepata matokeo. Ile ngao ya jamii, hii ni ligi kuu. Hii unachukua pointi, ile unachukua kingao unaenda kuweka kabatini. Lakini hii Kombe unaenda kulibeba mwisho wa msimu. Kwa hiyo naamini hata wangetupa nyuma mwiko sasa tungeanza nao leo na tungewafunga.
Msimu uliopita ilikuwa ni Tabora United ndio mlianza nao.
Nani?
Mlianza na Tabora United.
Tabora United. Sawa, lakini na Fountain Gate ilikuwa timu ya pili pia. Wale walifungwa 4 au wakafungwa goli 3. Mechi mbili wakapigwa goli 7. Kwa hiyo ninachokiamini mimi timu imefanya kazi nzuri, lakini ninachokiamini msimu huu wana Simba tupunguze pressure, naamini mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja. Na mimi niwaombe viongozi wa klabu ya Simba wapunguze tempo, wapunguze shida pale ndani wenyewe kwa kipindi hiki ambayo tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa kwanza, ili wahakikishe kwamba wampe ushirikiano kocha huyu wa muda, lakini hata huyo anayokuja pia wampe ushirikiano. Timu yetu tuna malengo makubwa ya kwenda semi final mpaka kucheza final Champions League. Huku shirikisho sio sehemu yetu. Huku tulienda tu choo cha dharura, choo cha kina mama, choo cha kiume ndio hichi Champions League. Lakini wenzetu tuwashuhudie tu wakiwa makundi, wakitoka hapo watarudi tu pale kulima matembele yao na nyanya.
Eh?